Mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Club Mohamed Mo Dewji, kauli yake ambayo ameiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwa maana ya peji yake maalum kabisa, akizungumza kwamba safari ya Simba Sports Club ilikuwa ni ndefu, ngumu, yenye furaha takriban kwa vipindi vyote vya msimu huu, ikiwa imehusishwa kwenye mashindano yote ya klabu bingwa, ikiwa imehusishwa kwenye vipindi vyote vya mashindano, ina maana tunazungumza NBC Premier League, lakini pia CAF Confederation Cup, ambapo huko Simba Sports Club walifika mpaka kwenye hatua ya fainali. Lakini safari ilikuwa ngumu kiwango kipi? Safari ilikuwa ngumu kwenye uwekezaji, safari ilikuwa ngumu zaidi kwenye kufanya scouting ya msimu jana ambao imepita. Lakini akasema anaamini kupitia uwekezaji ambao upo, lakini pia nyenzo maalum ambazo yeye pamoja na management wanaona kabisa zinaenda kukaliwa, basi zinaenda kuleta profit au faida ya kiwango kikubwa sana. Lakini kauli hiyo hapo inachagizwa na ukubwa wa namna ambavyo Mo Dewji aliandika, kwa sababu akasema ugumu unavyotukuta basi tujulikane wote tupo kwenye kipindi kigumu, lakini Simba inavyokuwa inafanya vizuri basi tushikamane kuwa na nguvu moja daima. Mo Dewji anahamasisha kwamba msimu huu anaenda kufanya usajili babu kubwa. Msimu huu anaenda kufanya kitu kipya kama ambavyo imezoeleka kwamba msimu jana pia Simba Sports Club walisema wanaenda kufanya usajili babu kubwa, lakini kile ambacho tulikiona si hiki ambacho kimetokea at the end of the season, kwa maana Simba alisajili wachezaji wengi sana kwenye dirisha kubwa, lakini mwisho wa yote haijaweza kuwalipa. Lakini kwa kauli hii it seems that kuna wachezaji ambao pia wameanza kuachwa na Simba, project forward ikiwa ni kwenda kufanya maingizo mapya au usajili mpya ambao wao kama viongozi pamoja na mwekezaji wanaamini pia itaenda kuwalipa. Naweza nika prove wrong kwamba takriban kwa misimu minne sasa kumekuwa na rumors au miadi kwamba ahadi zinatolewa na mwekezaji, lakini mimi obvious naweza nikauzungumza mpira wa miguu kwenye phrase kuu tatu. Phrase ya kwanza ni kwamba management ya team, lakini kitu cha pili scouting, lakini pia kitu cha tatu ni fund au financial stability. Hapo ndani kwenye financial stability tunazungumzia misuli ya kifedha kwenda kufanya usajili. Simba Sports Club walionekana kuwa bora sana takriban kwenye miaka 17, 2017, 18, 19, 20. Then after baada ya hapo akaja akadrei. Kwa nini wamedrei? Kwa sababu aina ya uwekezaji, hela ambazo zinatolewa si zile ambazo zinaenda kufanya usajili. Utakuja kuunganisha financial stability kwa maana ya misuli ya kifedha, unakuja kuunganisha na kitu ambacho kinaitwa scouting. Tunapozungumzia scouting tunamaanisha mtu muhimu na wa msingi ambaye anaangalia sajili za msimu huu zitaenda kuchukuliwa wapi wapi na wapi, lakini pia ndani yake huwa kunakuwa kuna mapendekezo ya kocha kulingana na sajili ambazo anazihitaji. Yes, na mhitaji Pacome Zouzoua, utamleta Pacome. Na mhitaji Chalamanda, utamleta Chalamanda. Na mhitaji Yona Amos, utamleta Yona Amos. Na mhitaji labda Bala, utamleta Conte Bala. Lakini haya yote hayawezi kutimia kama misuli ya kifedha hauna. Ina maana utaenda kutafuta sajili ambazo si za hao ambao ni mapendekezo ya kocha, unaenda kufanya sajili zako kulingana na uwezo wa kifedha. Lakini Simba wamekuwa na ahadi kama hizo zikitolewa mara kwa mara na mwekezaji, lakini wameonekana kuja wachezaji ambao pia wameonekana kuingizwa kwenye kikosi. Msimu jana Simba wamefanya usajili kina Elie Mpanzu dirisha dogo, lakini pia dirisha kubwa alikuja hapa kina Debora Fernandes Mavambo, kina Ahoua, kina Joshua Mutale, kina Leonel Mbida Ateba na wengine wachezaji ambao walikuwepo. Lakini wote hao ukiwaangalia miongoni mwao hakuna mchezaji ambaye alikuja kuingia kwenye kikosi moja kwa moja. Ukizungumzia Mutale, alikuja hapa kacheza kwenye mashindano ya kwanza kabisa, lakini baada ya hapo tena karudi Kibu Dennis. Ukija kwa Mukwala vivyo hivyo, amekuwa akiingia, anampa pia Ateba, anaingia na kutoka. Lakini pia kwa mchezaji mwingine ambaye amekuwa na consistency, naweza nikasema ni Jean Charles Ahoua, huyo ndo amekuwa na consistency na Elie Mpanzu mara baada tu ya kuingia kwenye dirisha kubwa dogo kwa ameingia kwenye mfumo, basi ndo amekuwa na mwendelezo wa muda mrefu. Lakini the rest tumeona wameingia na kutoka, ingia toka. Ina maana mpaka hapo ndani yake kuna wengine sio mapendekezo ya kocha, lakini walisajiliwa na Simba kulingana na kile ambacho kilikuwepo at the time. Lakini binafsi naona kwamba Simba Sports Club this time around bado wataendelea na ile project yao kwamba tuna build team, na kama wanajenga team misimu minne sasa Imekuwa ni ya kutengeneza timu. Wakati huo Young Africa ilitengeneza timu ndani ya mwaka mmoja. Then baada ya hapo kaanza kutoka worldwide, kaanza kuingia huku, kaenda kuingia huku, mwisho wa siku kafika kwenye fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini to me naamini kwamba Simba Sports Club wasipokuwa makini kwenye management, basi timu yao inaenda kubomoka. Kwa nini inaenda kubomoka? Kwa sababu kila mwaka utasema unahitaji kuitengeneza timu, utahitaji kuishape timu, utahitaji kuiprepare timu. Unavyoiprepare timu, maingizo mapya yaliyoingia, labda let's say tutolee mfano wachezaji ambao wameingia msimu jana, msimu huu hapa, wote karibia walio wengi, wengine wamejipa thank you, wengine wameshapewa thank you. Sasa tafsiri yake ni kwamba kila msimu unavyokuja utasema tu unatengeneza timu na iandaa timu na ishape team, unaishape team. Angalia Young Africa msimu 2020 21 walikuwa na maingizo mapya kina Fiston Kalala Mayele, Jizazu Tukapeli Moloko na wachezaji wengine. Then baada ya pale wakabaki nao 2021 na 22. Kwa nini walibaki nao? Kwa sababu walihitaji sasa wale ambao wapo waendelee na foundation ile ile ambayo ipo, maksudi hata wanaokuja sasa wakute kabisa watu hao walikuwa wanaishi kwenye misingi 1 2 3. So to me naamini kwamba Simba Sports Club wafanye sajili, na kama wanafanya sajili wafanye sajili ambazo zitakuwepo kwa muda mrefu kulingana na scouting, lakini pia yawe ni mapendekezo ya mwalimu Fadlu Davids. Vinginevyo basi wanaenda kuharibu the next season, tena watasema wanatengeneza team next season, tena watasema wanaishape team next season, tena watasema bado wanaiandaa team. So wanahitaji kuwa makini sana kwenye management, financial stability pamoja na scouting, ili mwisho wa siku wapate wachezaji wenye first class quality na ubora ambao ndani yako anakuwa na sawa. Mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, Simba ikifanya vizuri basi yeye huwa hazungumzi sana, inazungumzwa Simba in general ndo wanafanya vizuri, lakini Simba inavyokuja kuharibu basi mtu wa kwanza ambaye amekaa kwenye vinywa vya mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba Sports Club ni Murtaza Mangungu. Sasa hiyo inaweza ikawa inaleta tafsiri ya sintofahamu kwamba je, jina langu ni jepesi kama ambavyo yeye alivyokuwa anahojiwa siku ya jana akasema yamkini pia walio wengi anashindwa kulitaja jina la Mo Dewji, jina la viongozi wengine kina Try Again, lakini wanataja jina langu Murtaza Mangungu, yamkini ndio jina jepesi, lakini uhalisia usiopingika, Murtaza Mangungu anaweza kawa ni mtu wa kwanza kulaumiwa Simba, achana na mwekezaji Mohamed Mo Dewji kulingana na kile ambacho kinaendelea. Unapofanya sajili, mtu wa kwanza kabisa ambaye anakuwa kwenye financial stability basi ni mwenyekiti, then after anaenda kwenye cabinet au crew ambaye inaenda kufanya scouting. Wanavyoenda kufanya scouting, kulikuwepo na sajili ambayo ilikuja Simba ya Yusuf Mhilu. Hakupaswa kuwa kupewa milioni 40, lakini alisajiliwa kwa milioni 40. Kitita kilichokuwa mezani kilikuwa ni milioni 90. Sasa mtu anaenda kufanya kazi ya milioni 40. Isivyo bahati ni kwamba hawa wachezaji nao wana maslahi nje na wewe ana romance tena sehemu nyingine kwamba bwana tutakuhitaji next season. Kwa hiyo anafanya vibaya ili aondoke pale, mwisho wa siku anaenda kuwa offer kiwango fulani kwenye klabu ambayo anahisi wao ndo ame contribute kiwango kizuri cha fedha. Lakini Mangungu kwa hapa tulipofikia, kuleta dabi ya Kariakoo ipigwe tarehe 25 mwezi wa 5, Murtaza Mangungu ndio aliyesukuma timu. Kuahirishwa tarehe 8 pia watu wanazungumza ni Murtaza Mangungu. Kwa hiyo yamkini pia walio wengi wanafahamu Murtaza Mangungu ndio root cause ya matatizo yote ambayo yanaendelea Simba Sports Club. Lakini although Murtaza Mangungu ni mwenyekiti, anahitaji pia kuplay part yake kama mwenyekiti, lakini pia anahitaji kuibuild up Simba Sports Club ikae kwenye shape nzuri ili mwisho wa siku aweze kuiwakilisha kunako michuano mikubwa barani Afrika pamoja na ndani ya mipaka ya Tanzania.